Kuanzishwa kwake ilikuwa ni kwa lengo la kuongeza ufanisi wa shirika la umeme Zanzibar.
Mtazamaji, baada ya kumalizika kwa ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na kujionea maeneo na vituo mbalimbali vya shirika la umeme kwa upande wa Pemba, ilikuwa ni nafasi nyingine kwa wajumbe hao kujifunza zaidi namna shirika hilo linavyoendeshwa na utoaji wa huduma zake kwa upande wa Unguja. Ziara hii ilichukua siku mbili kutokana na ukubwa na wingi wa maeneo mbalimbali yanayomilikiwa na ZECO. Ziara hii ilianzia kwa kutembelea vituo mbalimbali vinavyotoa huduma za umeme ikiwemo kituo cha kupelekea umeme Fumba, kituo cha kusambazia umeme Mpendae, kituo cha kusambazia umeme Welezo, kituo cha kusambazia umeme Bububu Mwanyanya, kituo kikuu cha kupozea na kusambazia umeme Mtoni, vituo vinavyohudumia zoni ikiwemo kituo cha Makunduchi, Gamba na Mkokotoni, eneo la uwekezaji lililotengwa kwa matumizi ya nishati mbadala Busheshe, Makunduchi na kituo kipya kilichojengwa kwa ajili ya kutoa huduma za ununuzi wa umeme Kiembe Samaki. Baada ya wajumbe hao kupokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa watendaji, hapa wanaeleza walichojifunza juu ya ziara hiyo.
Tuko pamoja na wajumbe wa bodi kutembelea vituo mbalimbali vya shirika la umeme wanavyofanyia kazi. Lengo la ziara yetu ni wajumbe kupata fursa ya kuona maeneo ambayo wafanyakazi wapo, aidha kuona changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Jukumu letu ni kuishauri management ya ZECO namna ya kufanya ili kuondoa changamoto ambazo zipo kwa kila kituo. Changamoto haziko ZECO tu, ziko kila sehemu. Hakuna ambao hawana changamoto katika mashirika yetu ya serikali na hata ya binafsi. Tumefurahishwa na utendaji kazi wa vijana wetu wa ZECO pamoja na changamoto zilizopo, aidha za uhaba wa watu, uhaba wa vifaa kama magari na vifaa vya kutendea kazi vya kuwahudumia wananchi, lakini vijana wanajitahidi na wanafanya kazi zao kwa weledi. Wanatupa imani kwamba wakiwezeshwa wanaweza wakafanya kazi mzuri zaidi. Malalamiko ambayo yanajitokeza hayasababishwi na watendaji moja kwa moja, ni uhaba wa vitendea kazi ndio unaosababisha hayo malalamiko yakawepo. Tumewasikia mameneja wa zoni walivyokuwa wanazungumza kwamba wana upungufu wa watu, wana upungufu wa magari kuweza kuwafikia wananchi, kuwapa huduma. Vifaa vingine lazima vitoke makao makuu ya ZECO kuja kusupport wale ambao wako kwenye kanda.
Ziara hii ambayo tumeifanya Unguja na Pemba, tumejifunza mambo mengi. Kwanza tumejifunza namna ya uendeshaji wa shughuli za umeme katika vituo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Na katika mafunzo yetu pia tumepata kujua nguvu ya ZECO katika maeneo yao yanayofanyia kazi, udhaifu uliopo katika maeneo ya kiutawala kama kuna maofisi na vitu vingine ambavyo tumeishauri management kwa ajili ya kuifanyia kazi. Lakini kubwa zaidi ambalo tumejifunza ni kwamba tumeenda pale Fumba ambapo kuna umeme wa submarine unaotokea Ras Kilomoni kuja pale na baadaye kutoka pale kuja katika kituo kilichopo Mtoni, na baada ya hapo usambazaji katika vituo mbalimbali katika zoni mbalimbali ni maeneo ambayo tumejifunza. Katika maeneo haya ya usambazaji kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tumekuja kugundua kwamba kuna tokea ule usafirishaji wa umeme kutoka unakotoka Dar es Salaam mpaka kufikia Zanzibar, mpaka kutoka pale katika kituo cha Fumba mpaka kufikia Mtoni na baadaye kwenda kwa wananchi kupitia kwenye transformer mbalimbali, basi ndani yake kunatokea kitu kinaitwa upotevu wa umeme. Sasa huu upotevu wa umeme kuna ambayo ni maeneo ambayo tunaweza kuyadhibiti na kuna ambayo hatuwezi kuyadhibiti. Yale ambayo hatuwezi kuyadhibiti ni yale ambayo inapita kwenye maji, kwa hiyo hatuna cha kufanya kwenye upotevu wake. Lakini kuna maeneo yanayotokana na miundombinu ya umeme wenyewe Haya tumelishauri shirika la umeme ZECO kupitia kwa meneja mkuu kwamba bajeti yetu katika bajeti inayokuja mwaka unaofuata tuweke mkakati wa kuhakikisha kwamba masuala haya ya upotevu wa umeme yanapunguzwa kwa kiwango kikubwa. Lakini hili haliishii kwenye miundombinu peke yake, pia tunao wezi katika mitaa. Kwa hiyo tumeishauri shirika letu la umeme sasa kuwa na kikosi kazi maalum kwa ajili ya kulifanyia kazi hili kuhakikisha kwamba suala la upotevu wa umeme linapungua kwa kiwango kikubwa. Na hili ni kubwa sana kwa sababu umeme upotevu wake unafikia 16% kwa wastani. Ukiangalia pale TANESCO wako kwenye 14%, sisi tuko kwenye 16, tumezidi 2%. Kwa hiyo tunataka hii asilimia mwaka unaofuata tujitahidi angalau 3% tuweze kuipunguza, na kwa kila mwaka miundombinu tuiboreshe ili umeme uweze kupungua kupotea. Lakini pia tuende kwa wananchi ambao wanafanya uhujumu uchumi, hawa tuwachukulie hatua zinazostahiki, na hatimaye hawa wote yani wajitayarishe, kama kuna mtu yoyote ambaye ni mwizi wa umeme, basi tunaomba wananchi hao basi waache mara moja, kwa sababu hatua zinazokuja zitakuwa ni hatua kali sana. Kwenye swala la wizi wa umeme, mtazamo wangu ni kwamba kwa sababu umeme unapotea kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni ya transmission ambayo inatoka kwenye waya wa baharini. Namna ya pili ni ya miundombinu, yani miundombinu kutoka pale unapotoka kwenda sehemu nyingine, wakati nyingine transformer zinaleta matatizo, na wakati mwingine katika miundombinu ile kuna leakage zinatokea za umeme, kwa hiyo kuna kupotea pale. Lakini na namna nyingine ni wananchi waliojiungia umeme sio halali, manake wameunga umeme kiharamu, hawakutakiwa kuunga umeme kama inavyofaa. Kwa hiyo hii ni kukosekana kwa maadili ya watu wetu. Kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu, na wengine sio kwa sababu ya pesa, wengine wana hela nyingi sana, lakini tunaona tu kwamba mimi nikiunga hapa ZECO watakuwa hawajui. Kwa hiyo anaweza akaugawa umeme wake katika sehemu mbili, sehemu moja ikawa anatumia zile taa, lakini ile ambao vinatumia umeme mkubwa kama majiko na vitu vinavyotumia umeme mkubwa kama ma-AC na vitu vingine, anatafuta njia mbadala ya kuunga moja kwa moja kwenye waya wa ZECO, hatimaye umeme unapata kuibiwa. Kwa hiyo hii ni kukosekana tu kwa maadili ya hawa watu, lakini tumeshaishauri management yetu kuhakikisha kwamba hili sasa tunatumia nguvu kubwa, watu wanaoiba umeme wanachukuliwa hatua zinazostahiki.
Ziara hii inapokewaje na shirika la umeme ZECO? Kwa upande wake, meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ana neno la kusema juu ya ziara hii.
Kama mnavyofahamu, wao ni washauri wakuu na wasimamizi wakuu wa shughuli zetu za pale za kila siku. Kwa hiyo hawana budi kuanza kufahamu miundombinu imeanzia wapi na inaishia wapi, pamoja na kuona seti zote za ZECO. Kwa hiyo ziara yao ya mwanzo tuliwapeleka. Kwa hiyo tumeanza tangia jana, tumekwenda Fumba katika kituo cha kupokelea umeme kutoka Tanzania bara. Tumekwenda Mtoni, kituo cha kupokelea umeme na kupoza na kusambaza katika maeneo tofauti tofauti ya mji wa Zanzibar. Kwa hiyo na leo hii tunamalizia huku Mkokotoni. Tumeanzia Makunduchi katika vituo vyetu vile vya mauzo ya umeme na huduma za zoni, na sasa hivi tumemalizia hapa Mkokotoni. Kwa hiyo wameona wigo wa shirika la umeme kwa ajili ya wao kutoa ushauri zaidi na nini kifanyike katika shughuli zetu za kawaida. Kwa hiyo wamejifunza vitu vingi na wameweza kutushauri tangia katika kila kituo ambacho tumetua, walikuwa wakitushauri tu vizuri, tuna mapungufu wanayaona na wametoa comment zao kwa ajili ya sisi kufanya maboresho. Ushauri wameutoa mwingi, lakini ushauri mkubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunailinda miundombinu yetu kwa ajili ya usalama, na hicho ndio ambacho cha msingi zaidi. Yale maeneo yote ambayo yanaonekana kuwa yana hitilafu, kwa hiyo tuyarekebishe, na tumejipanga kwa hilo, tumechukua ushauri wao. Wafanyakazi wa ZECO, mimi nawaambia tuchape kazi, fanye kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa yote, kwa sababu kwa kujitambua, hasa shirika la umeme limebeba dhima sana kwa wananchi kubwa tu. Maendeleo ya nchi hii mimi naamini yanatokana na shirika la umeme, kwa sababu ukinotice umeme siku ukizimwa, basi maofisi mengi yanafungwa. Una notice kitu hicho, kwa hiyo unajua kwamba hamna shughuli yote imeendelea. Kwa hiyo wafanyakazi wa ZECO nawaambia wajiandae kiakili, wajielewe kwamba wamebeba jukumu kubwa sana kwa nchi hii.
Kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na taasisi zote ambazo zinapata huduma kutoka katika taasisi ya ZECO basi wazifanye kwa wakati na kwa ubora na kwa ufanisi. Tunapata development yoyote ambayo imefanyika, kwa hiyo ni muhimu kufanya ziara hizi. Ni muhimu kufanya mara kwa mara, ni kama ni ukaguzi kwa wao kwamba kuangalia yale mambo ambayo wameshauri yaboreshwe, je, yameboreshwa kwa vile walivyoshauri. Kwa hiyo ni sehemu moja ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu.
Ziara hii haikuishia kwa wajumbe kujionea maeneo ya utendaji pekee, bali iliishia kwa wajumbe hao kupata nafasi ya kuzungumza na watendaji wa ZECO, na hapa wana jambo la kuwaeleza watendaji hao.
Ili shirika lina vitengo mbalimbali, lazima tufanye kazi kwa weledi. Ile taaluma uliofundishwa au uliosomea, kuongeza na maarifa ulionayo na kulingana na hali utakayoikuta mahali pako pa kazi. Kwa hivyo lazima weledi unahitajika. Tusifanye alimradi tu au tusifanye kazi kwa mazoea tukaacha taratibu. Kama unatakiwa kufunga mita, basi wale na imani wale waliosomea mambo hayo ndio wanaenda kufanya hiyo kazi, uifanye kwa ukamilifu. Kwa hivyo lazima tubadilike, tuache kufanya kazi kwa mazoea kwamba mimi niko hapa zamani.
Mwenyekiti amegusia mambo mengi sana na ni mambo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo muhimu ni kuyatekeleza. Utekelezaji wetu ndio kitu kinachohitajika hapa kulipeleka shirika letu mbele. Kama kuna mtu alikuwa anajirudisha nyuma kutokuendelea, hebu tufanyeni kwamba hili sasa lifutike. Kila mtu kwa nafasi yake ajitahidi, afanye kazi yake, afanye wajibu wake, mambo yaende mbele. Katika matarajio yetu kwenye bodi ni kwamba kuna vikosi hapa vinatumika kupima kwenye umeme. Kuna vikosi ambavyo baada ya kupima kuna mita zinatolewa, kuna kufunga ule umeme, yani kupata huduma. Kwa hiyo tuna ule ushirikiano ambao utakuwepo kiasi ya kwamba huyu akipima, yule mwingine ameenda kupeleka mita, huyu hapa ametoa, ametekeleza wajibu wake katika store, yule mtu wa procurement anayehusika amefanya wajibu wake katika kuvileta vitu. Basi kwa pamoja ni vikifanyika ikawa kuna interconnection of the processes, vitu vitaenda sawa na malalamiko yatapungua. Lakini hata kule kwenye customer care, mtu anayeuza, kuna mtu ambaye anajibu kwenye simu, ahakikishe kwamba ana lugha nzuri ya kujibu watu wengine, ili kila mtu aone kama sasa ZECO imebadilika. Tukibadilika tunaweza. Kwa ushirikiano wenu ni muhimu sana. Mkitoa ushirikiano tutasogea mbele, na tukisogea mbele hata yale mazuri kabisa tunayoyahitaji, tunayotamani kila siku yatokee, ni rahisi kuyatetea yakatokea. Kwa hiyo ikiwa kama sasa tumeweza kuwapa umeme watu wengi zaidi kwa mujibu wa namna tulivyobajeti, wale watu wanaofanya collection wakacollect zaidi, wale wanaotoa huduma wakatoa vizuri zaidi, mapato yakapatikana, na vile vilio vyetu kama wafanyakazi vitatekelezeka. Lakini ikiwa kama hatutekelezi wajibu wetu, basi vilio vinakuwa ngumu sana kuwaambia wengine kwamba jamani, tusaidieni, hali ni mbaya. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tushirikiane, tutekeleze wajibu wetu.
Mtazamaji, kumalizika kwa kipindi cha leo ni matayarisho ya kipindi kingine. Ukiwa na maoni ama ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.